Wameombwa kuziba mianya ya uingizaji nchini sukari kutoka taifa jirani la Uganda kwa kuwa ndicho kizingiti kikuu kwa ukiukaji wa kilimo kikuu cha ukuaji, mtazamaji, wa kilimo cha miwa. Baadhi ya wawakilishi wodi katika kaunti za Kakamega pamoja na ile kaunti ya Bungoma wakiongoza na mbunge wa Lurambi Titus Khamala wanasema kuwa kilimo cha miwa kwa mara nyingine kipo kwenye mizani.
There are people who have taken advantage of the current situation to start bringing in illegal sugar, and it's coming in in very big quantities. We want to make a passionate appeal, one, to the Minister for Agriculture, the Honorable Munya, that it is very high time that he investigates and establishes who are these people bringing in this illegal sugar.
Sisi kama vile tunavyojua, huu mkoa wa Magharibi, hapa ndipo watu wengi wanakuza miwa. Na sasa hivi tunaona kwamba kiwanda chetu cha Mumias kilianguka kwa sababu ya serikali haikuweka mikakati ambayo inafaa kuhakikisha kwamba ukuzaji na uzalishaji wa miwa unafanyika kwa njia nzuri. Sasa hivi tumeona sukari imeanza kuingia kutoka Uganda. Na ukiangalia COMESA wamepatia onyo kwa Kenya kwamba hivi karibuni watawacha hii mambo ya kuprotect sukari kutoka nje kuingia Kenya.
Lakini uchungu yenye sisi tuko nayo kama viongozi, hii sukari ikiendelea kuingia vile imeingia hivi, bei ya sukari hapa Kenya itarudi chini. Mwenye ataumia sana ni mwananchi ule mwenye ni mkulima.
Lakini sukari ya kutoka Uganda inaingia hapa. Ukiangalia mashini yetu ya Mumias, shida yenye wako nayo kubwa, hawana raw materials, na wakulima wamepanda miwa. West Kenya wakulima wamepanda miwa, Butali wakulima wamepanda miwa, lakini sukari inaingia hapa. Hiyo ndio jambo mimi nasema ya kwamba tafadhalini, mambo ya sukari kuingia hapa tupige marufuku.